Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni muda mrefu tumeona tangu kuelekea mwaka 2018 Nicki Minaj pamoja na Cardi B, female rappers wenye nguvu kubwa sana na heshima yao kwenye game ya rap kutokea nchini Marekani na ulimwenguni kiujumla, wana beef na mpaka sasa bado ni mahasimu wakubwa. Na kitu kingine ni kuwa hakujawa na dalili zozote za wawili hao kuweza kusetwa, ni kila mmoja kuishi kwa amani kwa mwenzake, licha kwamba kila mmoja ana hamsini zake kwenye game na kila mmoja anajua kutengeneza pesa maana ya mapene chenchi kwa kuwalisha mashabiki zake kile ambacho wanaingia studio kukitayarisha. Sasa wiki hii, siku mbili zilizopita, Nicki Minaj alizua gumzo kutokana na taarifa ambazo zilisambazwa na mtu aitwaye Kate Miller, ni mwanadada, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kudai kuwa yeye alikuwa ni msaidizi wa rapper huyo, yani msaidizi wa Nicki Minaj, na kuwa Nicki Minaj anadaiwa pesa ama kodi na IRS kwa nchini Marekani kiasi cha dola milioni 173, hiki ni kiasi cha fedha ambacho alikwepa kwa muda mrefu kulipa kodi, na kuendelea kwa kusema kwamba ana beef na mastaa wakubwa tu nchini Marekani ambao watu wengi hatufahamu, akiwemo Beyonce, Norman pamoja na Ariana Grande, na pia kudai beef kati yake na Cardi B ni kubwa zaidi tofauti na vile ambavyo watu wamekuwa wakidhani, na kuwa Nicki Minaj anamchukia pakubwa Cardi B. Sasa kutokana na taarifa hii kuchukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Marekani, Nicki Minaj alipokuwa live IG akaamua kutolea ufafanuzi na kisha kudai kwamba anaamini hawa ni mashabiki wa Cardi B pamoja na lebo yake ambayo inampush kimuziki Atlantic Records wameweza kutengeneza story hii, yani wametengeneza account fake ya Kate Miller ili waweze kumchafua Nicki Minaj pamoja na kiwi yake ya muziki ambaye yupo chini ya Republic Records. Sasa kwa haya maelezo ya Nicki Minaj kudai ya kwamba hapa ni team ya Cardi B pamoja na lebo yake Atlantic Records imeweza kumpelekea Cardi B kuweza kureact hii leo, ambapo YouTuber mkubwa kwa nchini Marekani aitwaye Amon Wiggins aliripoti taarifa za mwanzo kuwa alizungumza na Cardi B kuweza kumuuliza juu ya hiki ambacho kinaendelea kama anahusika, lakini akamwambia kwamba hapana, na iishie hapo. Sasa kuna hii video ambayo imesambaa kwa sasa upande wa vyanzo mbalimbali vya kihabari ambapo Cardi B alikuwa akitolea ufafanuzi juu ya kuhusishwa kwenye tukio hili, ambapo Cardi B amesikika akisema hivi. Na nimekuwa nikiona watu wengi wakiwa wanalizungumzia hili na kunidiscuss mimi, kunihusisha kwenye swala kama hili, na nimeona pia blogs zimekuwa zikinizungumzia sana kwenye upande wangu kunihusisha kwamba namfahamu huyo mtu, yani yule mrembo Kat ambaye ilidaiwa na Nicki Minaj ni account fake ambayo ilitengenezwa kuweza kumchafua yeye na ni team ya Cardi B. Na hapa Cardi B akasema kwamba hamfahamu kabisa mwanadada huyo na kile ambacho kimeweza kuzungumzwa kumhusisha yeye hakina ukweli wowote, na anaamini taarifa ambazo zimeweza kusambazwa ni za uongo, na alimwambia hata Amon YouTube ambaye nimekuambia ni mkubwa sana kwa nchini Marekani hiki ambacho anakisema kwa sasa, na kuwa ataendelea kumwambia kila mtu hivyo hivyo. Cardi B katika maelezo yake hapo alijikuta akizungumza kwa jazba mpaka kutumia maneno makali na kusema kwamba taarifa zote ambazo anahusishwa juu ya kile ambacho kinaendelea siku mbili zilizopita ni za uongo, hazina ukweli wowote na yeye hahusiki kabisa, na imembidi aweze kurespond, yani kuzungumzia suala hili, kwani anaamini kama angekaa kimya basi ingeaminika kwamba ni yeye ndiye ameweza kuhusika kwenye taarifa hii na watu wangelichukulia suala hilo kama ilivyo, lakini kwa sasa ameamua kutokulikalia kimya na hatoendelea kukaa kimya kama kitu hakiona hakijakaa sawa. Msikie ambacho anakisema hapa Cardi B kumuhusu Nicki Minaj. Hii hapa ni SNS Management.
Is a lie. Because people know the a lie. Because guess what? If I don't respond when people ask me, they're gonna assume that it's real. And then they're gonna run with it. And I don't lie on people. I don't lie on people, and I'm not gonna let a narrative go that is just not true. What's wrong with that? It's not discussed. It's me telling people it is a lie. It's false. Y'all would have loved it if I would have entertained it, and if I would have been like, yes, it's true. Yes, it's true. They did said this to my roommate about my kid. No, that's not true. So I told people that's false. That is a troll. That's a troll account. And that's how I left it. Nice, clean, and there.